Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Wewe ni wa thamani sana machoni mwa Bwana. Ninakupenda katika jina la Yesu. Karibu nyumbani mwa Bwana. Nakukaribisha katika ibada hii ya tarehe 11 ya mwezi wa 9, mwezi wa kukumbukwa. Sema amina glory. Hallelujah. Yapo mengi Mungu atayaacha kama alama iwapo wewe mwenyewe utakubali kusimama na kumwamini Yesu. Tumekuwa na somo hili kuanzia siku ya Jumatano na leo tunaendelea nayo mahali hapa. Mambo ya msingi matatu yanayokamilisha kanisa. Mambo ya msingi matatu yanayokamilisha kanisa. Kwa hiyo watu wa Mungu, mambo matatu ya msingi yanayokamilisha kanisa. Katika maombi haya ambayo tunamsihi Bwana akasimame kwa ajili ya mambo yaliyopo mbele yetu. Sisi hatuwezi, bali yeye atatuwezesha. Sema amina glory. Tukaangalia mambo hayo makuu matatu. Jambo la kwanza, lazima ili kanisa liweze kuwa kanisa au mtu ambaye ana maono ya kwenda kuwa mtumishi, ili ajue kanisa hili limekamilika, lazima pawepo na mtumishi mwenye neno la kweli la Mungu kwenye hiyo madhabahu. Lazima pawepo na mtumishi mwenye neno la kweli la Mungu katika hiyo madhabahu. Tayari hapo kanisa linaanza, kuna mtumishi wa Mungu mwenye neno la kweli. Sema amina glory. Lakini la pili, waumini wenye kiu ya haki, waumini na njaa ya kiu ya haki. Lazima ili huyo mchungaji haliwezi kuwa kanisa kama halina waumini. Lazima, lakini pia waumini sio waumini wote ambao Mungu anawatambua. Ili liweze kukamilika kanisa, Yesu akikaa anaangalia hili ni kanisa langu, pawepo na waumini wenye kiu na njaa ya haki. Sema amina glory. Lazima pawepo na kiu na njaa ya haki, yaani watu wana kiu ya haki. Tumejifunza kwenye maandiko mengi, tumeona mpaka kuna watu walidondoka gorofani. Maana Paulo alianza kuhubiri kuanzia saa 9 mpaka alfajiri ya kesho yake, mpaka mtu anadondoka gorofani akitafuta uso wa Mungu, ana kiu ya kusikiliza neno. Lakini leo kanisani kuna watu hawapendi hata mafundisho, kuna watu wanachoka ibada, nakwambia ibada ndefu, hamna kiu ya haki. Kuna tofauti pia ya kiu ya kutaniko na kiu ya haki. Haki ni utimilifu wa mambo yote. Haki itakufanya wewe katika nyumba ya Mungu utamani lile neno likumulike, lione dhambi yako na uovu wako, iseme na maisha yako ili uweze kutubia dhambi zako ukawe salama. Sema amina glory. Lakini jambo la tatu ni uchumi mzuri ndani ya kanisa. Kanisa haliwezi kukamilika kama kanisa halina uchumi. Lazima kanisa liwe na uchumi mzuri. Lazima tutapelekaje injili? Tutawezaje kufanya majukumu yetu? Tutawezaje kuishi bila uchumi kuwa mzuri? Haya mambo yote yalikuwepo kwenye kanisa la kwanza. Tunaona waliuza vitu vyao wakaleta mali zao ushirika kanisani. Injili ikaenda, watakatifu wakapeleka neno la Mungu mahali mbalimbali. Sema amina glory. Tunaona kabisa ya kwamba kanisa lile la kwanza halikumlemea mtu yoyote, maana watu walifanya kazi wakapeleka vitu madhabahuni, mitume wakahubiri injili. Wanafunzi wa mitume Paulo walikuwa wanashona nyavu saa 9 kila siku wana ibada, lakini yale masaa mengine wanafanya kazi kwa bidii. Haleluya! Na nikatoa onyo, nikasema kuna siku nilikuwa nasikiliza kwa mtumishi, kuna watumishi walikuwa wanahubiri, wakawa wanasoma sifa ya muombaji ambaye anaomba sana masaa marefu, lakini pia ni mfungaji sana. Shida ambayo inaweza ikampata kama ana neno la msingi, anakuwa kwanza na roho ya kiburi, jeuri, mvivu na mchafu. Kwa sababu yeye unakuta hata mara nyingi wale watu ambao wanaonekana wako karibu sana na Mungu, kama hawana neno la Mungu la msingi, angalia maisha yao yalivyo. Kwa sababu yeye anaamini kwamba mimi nikiomba Mungu ataleta. Umeelewa eh? Kwa hiyo ninaomba hapa, Bwana amuru, Bwana umesema utawanyang'anya utaniletea. Hataki kufanya kazi. Kuna wakati Mungu atakufunga kwenye maombi siku 7. Ukitoka umepata nguvu, atakupa akili, utafanya kazi. Biblia haijawahi kusema itabariki maombi. Halo? Umeshawahi kusoma anabariki maombi? Hapana, maombi yetu yanapelekwa mbele za Bwana yakafanyike ni manukato mazuri, Mungu atujibu hoja zetu, si ndio? Mungu anabariki kazi. Mungu anabariki kazi watu wa Mungu. Na kama mtu ana kiu ya haki, lazima ifikirie kanisa la Mungu kwa jicho la tofauti, ya kwamba mimi nitakapofanya kazi tusingekuwa na haja ya kuitisha machangizo. Watu wote hapa tungetoa milioni moja moja, ni hela nyingi sana. Mtu mwenye kiu na njaa ya haki atafikiria yatima, atafikiria wajane, atafikiria watumishi waliopo vijijini, makanisa hayana nguvu, ili Lazima kufanya kazi. Mwambie jirani yako, Bwana we, tulisoma andiko moja, kama uendi kwa utaratibu nisikusalimie, lakini sio adui. Haleluya! Kwa hiyo tukaangalia hapo watu wa Mungu katika misingi hiyo mitatu, lakini tukaangalia vitabu mbalimbali, Yohana 10:1 mpaka 14, Yohana 10:1 mpaka 14, Yohana 9:39 41, Mathayo 23:24, Yohana 8:32, Mathayo 5 mstari wa 6, Mathayo 10:10. Kama hujaja ndio shughuli yako. Kumbukumbu la Torati 18:1 mpaka 8, nitarudia kwa mwisho. Yohana 10:1 mpaka 14, Yohana 9 39 mpaka 41, Mathayo 23:24, Yohana Mtakatifu 8:32, Mathayo 5 mstari wa 6, Mathayo 10 mstari wa 10. Tutakuwa watakatifu na bado tutakuwa ni watu wenye kumiliki na kutawala, tusioweza kulala njaa, na tutapeleka watoto wetu mashuleni. Hatuhitaji utajiri kupita kiasi, tunahitaji maisha pamoja na utauwa. Sema amina. Glory. Kumbukumbu 18:1 mpaka 8, Wathesalonike wa pili mlango wa 3:5 mpaka 16, Yohana 14 mstari wa 6, Yohana 17 mstari wa 17, Yakobo 5 mstari wa 20, Mathayo 23 mstari wa 13, Isaya 42 mstari wa 19, Hagai 1:12 14. Kumbukumbu la Torati 13:1 mpaka 5, Malaki 2:5 mpaka 9, Mathayo 15:1 mpaka 9, Yohana 6:26 29. Tukasoma Mathayo 16:1 mpaka 4. Na pointi yetu ikasema kanisa linalokosa msingi haliwezi kukadumu na lazima kuna kutetereka. Kanisa linalokosa msingi hii haiwezi kudumu na lazima kuna kutetereka. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza, Matendo 4:23 35, Matendo ya Mitume 3:1, Matendo ya Mitume 4:23 mpaka 35. Ilikuwa ni siku ya jana. Matendo 17:11 12, Matendo 18:24 28, Matendo 19:1 mpaka 7 na Matendo 20:7 mpaka 12. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Kwa hiyo tumeona mambo makuu ya msingi katika kanisa. Naongea na watu mahali hapa. Haleluya. Naongea na manabii na mitume mahali hapa. Haleluya. Naongea na masihi za Bwana mahali hapa. Haleluya. Lazima popote unapokwenda, iwe ni nje ya nchi, ndani ya nchi ya Tanzania, usiabudu madhabahu ambayo haina neno la kweli la Mungu. Lazima Mungu akuunganishe na mtumishi wa Mungu mwenye neno la kweli la Mungu. Sema amina glory. Kama una mpango wa kwenda kuwa mchungaji, nabii, mtume, usiende bila kuwa na neno la kweli la Mungu. Kwa sababu kama kuna neno la kweli la Mungu, kuna neno la uongo kutoka kwa baba wa uongo Lucifer. Haleluya. Lakini lazima umuombe Mungu na kuwaeleza watu kwamba Mungu anatazama na anapendezwa na watu wenye njaa na kiu ya haki, kama alivyosema katika Mathayo 5:6, maana hao watashibishwa, na wakishibishwa watakuwa wenye haki. Sema amina glory. Haleluya. Biblia imezungumza mahali pengi kwamba kuomba kwake mwenye haki kwa faa, akiomba sana kwa nini? Kwa bidii. Kwa bidii. Kwa hiyo tunaona kabisa lazima uwe mwenye haki, na haki ya mwenye haki ndio itakayemuokoa. Unajua tunaweza tukawa ni washirika lakini wenye haki ni wawili au hawapo. Hata Mungu anasema aliwahi kuchungulia dunia akatazama mwenye haki akuona hata mtu huyu. Akasema nilitafuta nitafute mtu atakayejenga boma, hakuona hata huyu. Sio kwamba watu walikuwa waabudu, lakini hapakuwa na wenye haki. Haki ni ukamilifu. Haleluya. Haki ni ukamilifu, mtu anayetenda mapenzi ya Mungu, mtu mwenye haki. Kiti cha Mungu cha mbinguni kimezungukwa na rehema na haki. Ndio maana yeye ni Mungu wa haki. Rehema ni huruma. Ndio maana kuna wakati anatuhurumia sisi. Sema amina glory. Na atahukumu kila mtu kwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Sema nakuomba unipe haki Baba. Naomba kiu ya haki. Nimechoka maigizo. Yesu nisaidie. Lakini tukaona lazima kanisa liwe na uchumi mzuri. Mafundisho ambayo ni manyonge yanaweza kuwafanya watu wakasema tunakufa kesho kama kwa kibetere, Wakachomana moto wakafa. Sema amina glory. Tunaona kanisa la kwanza liliweza kuwa na nguvu. Kwanza walipendana wakashirikiana. Hata jana nikasema kama kuna shughuli unafanya na unaona ile shughuli unaweza ukamshika jirani yako mkono au mpendwa mwenzako mkono ukamuungamanisha ili aweze kufanya hiyo kazi, ni vizuri. Kwa sababu gani, mtu wa Mungu? Kwa sababu utakuwa umeiongezea kanisa kipato na huyo mtu umemuinua kwenye uchumi wake. Haleluya! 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 Hebu tupungiane namna hii. Walikuwa na vitu shirika. Na wewe ukiaminiwa aminika. Shida kubwa niliyolisoma kwa watu waliookoka, ukimkaribisha kwenye biashara yako anataka kukuletea mambo ya ajabu. Ukimwajibisha au ukimwambia hujafanya vizuri, haujaokoka, haupo kiroho. Yaani watu wengine jamani, Yesu amesema tupendane, tupendane kwenye upumbavu. Mimi ukikaa na mimi, kama ni kijana na kuchapa fimbo, kama ni binti na kuchapa fimbo, na kutandika makofi kama mtoto wangu unyoke hivi. Sema amina glory. Niwe nakulipa pesa, wewe unanisaidia, utanyoka hivi. Sema amina glory. Wewe ni mtu gani unataka kuletea hasara kwenye biashara yangu kwa sababu ni mpendwa? Ndio maana watu wanaogopa kuwapa nafasi. Halo? Anataka aje kazini saa 6. Unamwambia jamani, duka toka lini limefunguliwa saa 6? Watu wengine bwana, au ananuna, basi mimi naacha kazi. Na unamlipa. Leo utakwenda kubadilika. Haki, unamheshimu mwajiri wako, unamheshimu mtu aliyekupa dhamana, unawajibika. Fanya kama ofisi. Hata kama ni kazi za ndani, hiyo ni ofisi. Mtu asidharau nafasi yako, hiyo ni ofisi. Lazima uiheshimu ofisi yako, ndipo tutaaminiana. Punga mkono namna hii. Haleluya. Hapo sinasema kweli kwamba ukimwalika mpendwa kwenye kazi yako, biashara yako, unasikia mtu anakuambia, pastor, mimi kama ni mtu wa kanisani hapana bana. Hapana mama, hapana. Mtu wa kanisani hapana. Akigombezwa, akija kanisani anaanza kusengenya kwa watu. Lakini ni haki kumwambia ulichofanya umekosea. Lazima tushikane mkono, sema amina glory. Lakini lazima tukae kwenye haki. Unayemwajiri na wewe mwenzako usimtese, mpe haki yake. Na wewe uliyeajiriwa fanya kazi kama mliokubaliana na mwajiri wako. Sema amina glory. Naamini mmesikia wenye makampuni, mashirika, wenye mabiashara mtatuajiri. Mpigie Yesu Kristo makofi. Hakuna hata mtu mwenye ndoto ya kufungua biashara hapa. Hakuna mtu ana ndoto ya kufungua kampuni. Mimi huwa ninawishi siku moja mtu wa Mungu afungue kampuni ya waajiri vijana wengi ambao hawana kazi hapa. Haleluya. Anawafanyia interview, anaangalia CV zao, anawaajiri. Hata la saba naye ni CV. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaajiriwa, lakini watu wote lazima wawe na haki ndio tutaweza kutembea pamoja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu lazima viwepo, lazima viwepo. Lazima uweze kuwa na maisha ya kumpeleka mtoto wako shule, lazima uweze kulala mahali pazuri, lazima watoto wapate milo mitatu. Milo mingapi? Milo mingapi watoto? Lazima mzazi akupe milo mingapi? Wanaokula milo miwili wanione. Wale milo mitatu, asubuhi chai, blueberry, sausage, mayai. Haleluya. Siku nyingine jam, siku nyingine sambusa, maana alikuleta usiteseke. Ni wakati wako, ni haki yako. Mpigie Yesu Kristo makofi. Hata mtoto akija kanisani anajisikia kumwabudu Mungu. Kumpa mtoto viporo mpaka amekuwa na kiriba tumbo. Lakini lazima mtoto mchana ale vizuri, mboga za aina tatu ikipungua aina mbili. Hata kama umeweka mchuzi wako wa dagaa, hakikisha tembele halikosekani. Wamama hamna sehemu ya kuotesha mboga, otesheni kwenye mandoo na makopo ili watoto wenu wasikose mboga za majani. Haleluya! Tafuta hata tikiti jioni mwape watoto. Sio lazima waandikiwe na madaktari. Jioni wapeni watoto chakula kizuri. Mtoto alale mahali pazuri penye neti na mbu achomewe dawa mahali hapo. Sema amina glory. Halo, hebu tumpigie Yesu Kristo makofi. Hiyo ndo haki ya mtoto, anywe maji masafi. Unakaa kwenye nyumba ya umeme, mtoto angalie TV, apate muda wa kusoma na mama yake au baba yake amsaidie kufanya homework. Haleluya!
Tunaweza katika yeye atutiaye nguvu. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Ndio maana watoto wengine hawapendi kanisani. Leo najua saa hizi kuna watoto wamebebeshwa huko mizigo wakauze mtaani. Wewe sabato yako iko wapi? Jumapili funga kazi zote, njoo hapa kwa Mungu. Sema amina glory. Tuone kama Mungu hajafungua milango na madirisha mbinguni kwa ajili yako. Haleluya. Mathayo 11:12. Msomaji wangu karibu. Mathayo 11:12, mambo ya msingi ya kukamilisha kanisa. Tumishi mwenye neno la kweli la Mungu, waumini wenye kiu ya haki na uchumi mzuri ndani ya kanisa. Yaani mtu akiwa na uchumi mzuri utamuona tu. Haleluya. Hawezi kusinzia kanisani. Hebu soma mtu wa Mungu.
Mathayo 11:12, maneno ya uzima yanasema,
Asante. Maneno ya uzima yanasema,
tangu siku za Yohana Mbatizaji
tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Toka siku ya Yohana Mbatizaji ambaye ni mtangulizi, msafisha njia ili mfalme aje Yesu Kristo. Nataka nikwambie ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
nao wenye nguvu wauteka.
Na wenye nguvu ndio wanaoteka. Haleluya. Wenye nguvu ya neno la Mungu, wenye nguvu ambao wana haki. Mtu mwenye haki ana power. Sema amina glory. Unasema pigwa mnyama, pigwa mnyama, lakini unaenda kumuinamia mnyama. Lazima uchumi wetu turuhusu kuishi maisha yetu ya standard. Sio kama wengine, lakini maisha yetu ya standard inawezekana kwa waaminio. Haleluya. Inawezekana. Mungu si muongo hata siku moja. Hata kama biashara yako ni ya umachinga, lakini Mungu atakubariki kupitia biashara hiyo. Mathayo 24:12. Mathayo 24:12.
Amina. Mathayo 24:12, maneno ya Mungu yanasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi
Maneno ya Mungu yanasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi kama yalivyoongezeka sasa, habari ni nyingi, matukio ni ya ajabu.
upendo wa wengi utapoa.
Upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo lazima tuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, tuwe na nguvu ambayo neno la Mungu linatupa hiyo nguvu ya kusimama. Vile vitu vitatu vipo ndani ya kanisa. Sema amina glory. Anasema kwa sababu ya uasi au uovu unaoongezeka duniani, upendo wa wengi utapoa. Lakini mtu mwenye misingi ya neno la kweli la Mungu, upendo wake hauwezi kupoa kwa Mungu. Kiu yake kwa Mungu itakuwa ni kubwa. Ile kiu ya haki, ile kiu ya haki ya kutamani kuwa mwenye haki, si ndio mtu wa Mungu? Ukionywa unakubali maonyo. Ukikaribiwa kubali, hata kama sio mchungaji, ni mtu tu anakuambia hii haya mazungumzo unayozungumza sio mazuri, kubali. Mtu anayekubali ni mtu mwenye haki. Na ndio maana Mungu anazungumza katika kile kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2, yeye anaketi mahali ambapo pana moyo uliopondeka, mtu mnyenyekevu. Haleluya. Isaya 57 mstari wa 15 anasema anakaa mahali ambapo mtu huyo ana moyo wa toba. Huyo 66:2 anasema anakaa, anasema kwamba anamwangalia mtu ambaye ni amepondeka na mnyenyekevu. Sema amina glory. Kwa hiyo mtu anayetaka haki au mwenye kiu ya haki hana ujuaji. Mtoto Tracy alihusika na roho ya ujuaji. Sema machino. Sema mama Chino hawezi kwenda mbinguni. Mgeukie mwambie Machino haendi mbinguni. Kila kitu anajua. Wabishi hawaendi mbinguni. Na kama una hiyo roho ng'oka. Kwani unamwogopa? Mwangalie usoni mwambie Machino haendi mbinguni. Afu geuka upande.